6 Mathayo 6:33 Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
33. Inasemaje? Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, Na hayo yote mtazidishiwa. Hebu anzia pale juu kidogo uone Yesu anavyosema kuhusu nguo, chakula na kadhalika.
Mstari wa
Anzia juu kidogo pale mstari wa 30 na 27.
Biblia inasema kuanzia 26, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Ninyi je, si bora kupita hao?
Ninyi je, Si bora kupita hao?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua,
Unaona Yesu anajibu, unajisumbua sana.
Aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Sasa achia hapo. Hili ni miongoni mwa maandiko yanawavuruga baadhi ya waumini wa Kipentekoste. Yesu anaposema ndege hawalimi, tafsiri yake alikuwa anamaanisha ninyi mnalima. Aliposema hawaweki ghalani, maana yake wewe unavuna na kuweka wapi? Yaani pale alikuwa anamaanisha kinyume kwamba hawa ndege mnaoona hawalimi, wewe unalima. Hawafanyi chochote hicho mnachokifanya, wewe unakifanya. Sasa kama wewe unayafanya hayo, na ndio maana akasema wewe si ni bora, una mikono, una akili, una nguvu, amekupa maarifa kuliko wanyama wote, halafu wewe una mashaka. Sasa nikwambie kitu, Biblia ya Kiswahili imetaja neno fedha mara 225. Neno fedha. Umenisikia vizuri? Biblia imetaja neno fedha ya Kiswahili. Fedha, ukiingia pale ukatafuta neno fedha linakuja mara 200 na ngapi? Mara 225. Ukitafuta neno dhahabu limetajwa mara 220 kwenye Biblia. Neno dhahabu. Na Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Biblia imetaja, haijataja fedha. Bahati mbaya sasa makanisani kwetu fedha huwa inafundishwa sana sana mara moja kwa mwaka. Ni wangapi kati yetu makanisani kwao? Labda kwanza niombe kujua darasa hili lina watu gani. Wangapi sio wanaosali hapa kila Jumapili? Wanyoshe mkono. Ambao hamsali hapa kila Jumapili. Asante. Sasa ni wangapi makanisani mwetu toka mwaka huu umeanza semina ya fedha imepita makanisani mwao? Wanyoshe mkono. Kumbuka fedha inatajwa mara ngapi kwenye Biblia? Mara 250. Sisi tumefundisha mara ngapi? Kuna. Sasa niambie, ujinga ule aliyokuwa anasema mtumishi utafutika kirahisi? Biblia imetaja dhahabu mara 220. Halafu hayo mambo yanayofundishwa yaliyotamkwa mara 225 hayajafundishwa toka Januari mpaka leo. Na niliwaambia kanisa moja, nilikuwa Mwanza pale kanisa moja wamenialika, nikawaambia hivi, kanisani tuna wiki ngapi kwa mwaka? Wiki 50 na ngapi? Wiki 52. Nikasema hivi, katika wiki 52 chagua wiki mbili tu kwa mwaka au nne. Mimi nikapendekeza nne, yaani kama fungu la 10 fulani hivi. Alafu hilo ndio ufundishe fedha, just fedha. Na kama wewe mchungaji hauna maarifa ya fedha, waite walimu wa fedha wafundishe fedha, alafu niambie hilo kanisa litakavyokuwa na moto. Litakuwa na moto wa fedha na moto wa kiroho. Bahati mbaya sana sasa masomo ya fedha yanapewa kabisa, sijui niite kipaumbele cha ngapi. Kwa hiyo kumbuka Biblia imetaja mara 220 na ngapi? Na tano. Halafu wewe fedha huwa unaitamka mara ngapi kwa mwaka? Wangapi huwa wanaongea na watoto wao kuhusu fedha nyumbani kabisa? Umekaa pale unamwambia mwanangu, ukiwa mkubwa nataka uwe tajiri. Wangapi? Wapi? Swali la pili. Wangapi huwa vinavyojadili fedha nyumbani yani? Wangapi mkono juu? Yupo amenyosha mkono kule. Kuna mmoja amenyosha pale. Unaongeaga na nyumbani eh? Mungu akubariki sana. Sasa hii ndio siri ya kuondoka kwenye maskini. Na ndio siri ya kuondoa umaskini kwenye ukoo wako na familia yako. Na ndio siri ya kuzaa familia tajiri. Kama wewe umetoka familia maskini, familia yako, familia tajiri itoke ndani yako. Haleluya. Sasa wengine tumetoka familia maskini, lakini na sisi tunakufa maskini, halafu na watoto maskini, halafu umaskini na umaskini unazunguka kizazi hadi kizazi. Hiyo sio sawa. Hivyo sivyo Yesu alivyotaka tuishi. Hebu tuende tena maandiko yale kwa sababu ya muda wetu, tutaangalia maandiko kadhaa.